Kwa wizara, la kwanza, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, mkishirikiana na wadau wengine kwenye sekta hii ya elimu, endeleeni kuimarisha na kuboresha mifumo ya elimu ya biashara katika ngazi zote za shule, vyuo, na kuhakikisha kwamba inakidhi mahitaji ya soko la ajira ambalo leo tunatamani tulifikie. Na muhakikishe kwamba mitaala inazingatia mabadiliko ya kiuchumi na maendeleo ya kiteknolojia. La pili, taasisi za elimu na zile za mafunzo ya biashara, hakikisheni mnakuza ushirikiano na sekta binafsi. Ushirikiano huu utasaidia sana katika kubaini mahitaji halisi ya soko na kutoa mafunzo na elimu inayoendana na mabadiliko ya sekta ya biashara. Taasisi za elimu zinahitaji kutengeneza fursa za mafunzo ya vitendo kwa wanafunzi kwa ushirikiano na makampuni ya biashara. Nimekusikia mkuu wa chuo, nimekusikia Dr. Hosea mwenyekiti, namna ambavyo mnapanua wigo wa kozi mbalimbali za muda mfupi mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Haya ndio ambayo na mimi nasisitiza kwamba endelezeni jitihada hizo. Tatu, kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa kushirikiana na taasisi za umma na binafsi, fikirieni namna kuongeza jitihada katika kukuza ujasiriamali hapa nchini, na jambo hilo mlifanye kwa Watanzania wote, vijana, watu wa umri wa kati, lakini pia hata watu wazima. Anzisheni vituo vya ujasiriamali kwenye maeneo muhimu. Nne, katika enzi za mabadiliko ya kidigitali kuna umuhimu wa kutumia teknolojia katika kuboresha elimu ya biashara. Hii inahusisha kutumia jukwaa la mtandao kutoa mafunzo ya biashara, na kwa hiyo vyuo vyetu anzisheni majukwaa ya biashara ili kuzungumza biashara, kutoa mafunzo ya biashara, na watoa mihadhara ni sisi tu wataalamu. Na hapo mnaweza majukwaa haya yanaweza kuwa ya ngazi tofauti tofauti, na hawa wasomi walikuwa mwaka wa tatu, mwaka wa pili, mwaka wa kwanza, na wapangiwe session zao wakatoa uzoefu wao wa taaluma wanaoipata. Lakini pia matumizi ya programu za kisasa za biashara zipanuliwe, matumizi ya teknolojia yaimarishwe, na nitoe rai kwa taasisi za elimu na mafunzo ya biashara kujikita katika matumizi ya teknolojia, hasa katika kuhamasisha ufanyaji biashara kwa sasa, kwa karne hii. Tano, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa taasisi za elimu kuhimiza wataalamu wetu mlioko vyuoni kuendelea kufanya tafiti. Najua leo mtatoa taarifa za tafiti zenu, lakini endeleeni kufanya tafiti na mtumie matokeo ya tafiti hizo kuboresha mbinu za biashara, lakini pia hata uboreshaji wa utengenezaji wa bidhaa ambazo zina masoko mazuri. Hii itasaidia sana kuboresha ubunifu na kuingiza kwenye ushindani wa ubunifu huo.